Tumekutana hapa, wako watu ambao baba zenu wameshatangulia mbele za haki, wako watoto ambao mama zenu wameshatangulia mbele za haki, wako watoto ambao mko hapa hamjui wazazi wenu kama wako hai au hawapo, kwa sababu wengine mlitupwa na vituo hivyo Wasamaria Wema wakawachukua na sasa wanawatunza. Lakini wako ambao wazazi wenu wapo, lakini kwa mazingira walionayo ni magumu, wanatamani utakapougua waweze kuwa na uwezo wa kupigania afya yako, lakini wanashindwa kwa sababu ya mazingira yao kuwa magumu. Hiyo ndio sababu iliyonisukuma nitumie fursa hii ya kuelekea sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya, na mimi nitafute zawadi ya kuwapatia watoto wa maskini, watoto yatima na ndugu zetu ambao uhakika wa mtoto akiugua kwenda kupata pesa ya kumtibu haupo. Nisingetamani yale ambayo nimeyaona na kuyasikia yakatokea kwa afya za watoto wa mkoa wa Dar es Salaam, hasa wanaoishi katika vituo vya watoto yatima. Na watu huwa hawajui, mti ukipandwa kwa ajili ya kutoa matunda ya maembe au machungwa, mti ule aliyeupanda ana matarajio yake. Ikifika hatua yale matarajio hayapatikani kwenye ule mti, aliyeupanda ana uwezo wa kuondoa ule mti kwa sababu haumpi matunda aliyotaka. Mimi ni mti niliyopandwa na Mungu kwenye mkoa wa Dar es Salaam, ambao Mungu anatarajia watoto wake ambao wako hapa wanaojulikana kama hana baba wala mama. Imani yangu nasema yeye ni baba wa yatima. Maana yake Mungu anamtaka mtu atakayekuwepo pahala kufanya kazi ya kumwakilisha yeye, ili watoto yatima wasihisi kama hawana baba. Na kwa sababu hiyo lazima tuifanye kazi. Tusipoifanya, mwenye mti ataukata. Kisa kwenye maandiko anasema mti usiozaa mwenye bustani hukata yale matawi au kung'oa kabisa ule mti, anapanda mti mwingine apate kupata matunda anayotaka. Kwa na mimi hapa sitafuti chochote zaidi ya kutafuta pepo. Sawa, tunatofautiana. Kuna watu wanapambana ili wapate ubunge, kuna watu wanapambana ili apate waziri, kuna watu wanapambana ili wafike hatua wapigiwe kula wawe viongozi fulani. Lakini mimi ndugu yenu napambana ili niende peponi, kwa sababu huko kuna mambo haya tu mawili, kuna moto wa milele na kuna raha ya nini. Nachukua fursa hii kumshukuru sana rafiki yetu balozi. Kwangu mimi kafanya mpaka sasa hivi mambo makubwa manne, na kwa muda wake.